Idara ya magereza ya jimbo la Minnesota hapa Marekani imetoa picha ya afisa polisi wa zamani Derek Chauvin iliyopigwa baada ya kufikishwa gerezani katika mji wa Minneapolis. Chauvin alipatikana na hatia juzi Jumanne kwa mauaji ya Mmarekani mweusi George Floyd ya mwezi Mei mwaka jana. Baraza la mahakama la watu 12 lilimpata afisa huyo wa zamani mzungu na hatia ya mashtaka yote matatu ya mauaji bila kukusudia na huenda akafungwa gerezani kwa miongo kadhaa. Chauvin mwenye umri wa miaka 45 atajua hatima yake takriban miezi miwili ijayo. Kesi hiyo iliibua hisia mseto na maandamano kote duniani na hata kupelekea vurugu na hasia, pamoja pia na msukumo wa kutaka tathmini mpya ifanyike ya mfumo wa polisi na mahusiano kati ya watu wenye rangi tofauti hapa Marekani. Vyombo vya habari nchini Italia vimeripoti kwamba raia mmoja wa Albania mwenye umri wa miaka 28 aliyekuwa akitafutwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika kwenye shambulizi la kigaidi la mwaka wa 2016 katika mji wa Nice, Ufaransa, amekamatwa kusini mwa Italia. Watu wapatao 86 waliuawa kwenye shambulio hilo la mwaka wa 2016. Yamkini polisi walimkamata Henry Elenzi jana Jumatano katika mji wa Sparanise, takriban kilomita 40 kaskazini mwa mji wa Naples. Elenzi anashutumiwa kwa kumsaidia mshambuliaji Mohamed Bouhlel kwa kumpatia silaha. India imeweka rekodi kwa kuripoti visa vipya 314,000 vya maambukizi ya korona ndani ya kipindi cha saa 24, wakati virusi hivyo vikienea kwa kasi katika nchi hiyo ambayo ni ya pili kwa idadi kubwa zaidi ya watu duniani. Mfumo dhaifu wa afya, ukosefu wa vitanda hospitalini na upungufu wa hewa iliyotiwa kwenye mitungi ni baadhi ya mambo yaliyozua changamoto kubwa katika kuhudumia idadi kubwa ya wagonjwa inayoongezeka kila uchao. Na meli za kivita za Indonesia zimeongoza katika juhudi za kuitafuta boti ya kivita iliyotoweka ikiwa na watu 53 na ikiwa imebeba hewa ambayo ingetosha kwa siku chache tu. Kuvuja kwa mafuta katika eneo ambapo boti hiyo ilishukiwa kuzama kulionekana kama dalili kwamba tangi lake la mafuta lilikuwa limetoboka na kuongeza hali ya wasiwasi kuhusu hatima yake. Waziri wa ulinzi wa Australia Peter Dutton amesema ripoti za awali kuhusu tukio hilo zinaibua wasiwasi mkubwa kwamba huenda ukawa ni mkasa mkubwa. Hadi tukitayarisha ripoti hii, eneo halisi ambapo boti hiyo ilitumbukia kwenye maji halikuwa limetambuliwa.